Naitwa Frateli Michael Nsigalila kutoka Jimbo Kuu Katoliki Tabora, mwanafunzi wa masomo ya teolojia mwaka wa tatu katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga Segerea, Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam. Mpendwa mtazamaji, karibu katika tafakari ya neno la Mungu leo tarehe 25 mwezi wa kwanza mwaka 2021, sikukuu ya kuongoka Mtakatifu Paulo Mtume. Leo Mama Kanisa anasherehekea sikukuu ya kuongoka Mtakatifu Paulo Mtume. Paulo ambaye hapo awali alilitesa kanisa kwa kuwatesa wafuasi wa Kristo, anaongoka na kuwa chombo kiteule cha Mungu. Anaagizwa na Yesu Kristo mfufuka kutangaza jina lake kati ya mataifa, wafalme na wana wa Israeli. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9 aya ya kwanza hadi ya 22, Injili ya Marko sura ya 16 aya ya 15 hadi ya 18. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mtakatifu Marko. Yesu alionekana na wale 11 akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio: kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya. Neno la Bwana. Ujumbe wa leo, tunatumwa kulitangaza jina la Kristo kwa mataifa. Wapendwa katika Kristo, katika somo la Injili tumesikia Kristo mfufuka amewatokea wale 11 na anawatuma akiwapa amri ya kuhubiri Injili ulimwenguni mote kwa kila kiumbe. Ndiye Kristo mfufuka yule yule anamtokea Paulo, kama tunavyosoma katika simulizi la kuongoka Mtume Paulo katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9 aya ya kwanza hadi ya 22. Paulo anakuwa chombo kiteule cha Mungu, anaagizwa kulitangaza jina la Kristo kwa mataifa. Rejea kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9 aya ya 15. Mtume Paulo alizaliwa Tarso, mwenye asili ya Uyahudi, yaani Mfarisayo, lakini pia alikuwa na uraia wa Kirumi. Paulo alijulikana pia kwa jina la Saulo. Majina haya mawili aliyatumia kwa mbadilishano. Kati ya Wayahudi alijulikana kama Saulo na kati ya Warumi alijulikana kama Paulo. Changamoto ya majina haya. Kwa kuwa na majina mawili, wapo wanaosema kuwa Paulo alibadili jina kutoka Saulo na kuwa Paulo kutokana na tukio la kuongoka kwake baada ya kukutana na Kristo mfufuka karibu na Damasko. Changamoto hii inahusishwa na ile sura ya 9, sura ya 13 aya ya 9 ya kitabu cha Matendo ya Mitume inayoonyesha kubadilisha jina kutoka Saulo na kuwa Paulo. Saulo alijiita Paulo, hakufanya hivyo kumaanisha kuwa amebadilishiwa utume na Mungu kama ilivyokuwa kwa Abrahamu. Rejea kitabu cha Mwanzo sura ya 17 aya ya 5, au kwa Petro, rejea Injili ya Mathayo sura ya 16 aya ya 18. Bali Mtume Paulo alipendelea kuitwa Paulo kulingana na utamaduni wa Kirumi, kwani Paulo alikuwa pia na uraia wa Kirumi. Jina Saulo linatokana na neno la Kiebrania Saul, maana yake anayetakiwa na Mungu, na jina Paulo linatokana na neno la Kigiriki Paulus, mdogo, na Kilatini Paulo, yaani mdogo. Hivyo Mtume Paulo alipendelea kuitwa Paulo akihusianisha na wito wake wa kumhubiri Kristo. Alijiita ni mdogo miongoni mwa mitume. Rejea waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 15 aya ya 9. Jina Paulo lilimsaidia kuhubiri Injili kati ya mataifa. Kuongoka kwa Mtume Paulo ni kukristika kwa Paulo, yaani Paulo anakuwa Mkristo. Kuongoka kwa Paulo kunamaanisha kuwa Paulo aliyekuwa akiamini katika dini ya Kiyahudi anaongoka na kuwa mfuasi wa Kristo. Paulo aliyekuwa mfarisayo na mtesaji wa wafuasi wa Kristo anakuwa chombo kiteule cha Mungu na anatangaza jina la Yesu kati ya mataifa. Rejea kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9 aya ya 15. Kuongoka kwa Mtume Paulo si matokeo ya uwezo wa binadamu kama tunavyosoma waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 7 aya ya 7 na sura ya 8 hadi ya 2. Kuongoka kwa Mtume Paulo hakumaanishi kule kutoka katika hali ya dhambi na kuwa mtakatifu kama tunavyosoma katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 7 aya ya 18 hadi ya 20. Katika simulizi la kuongoka Mtume Paulo katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9 aya ya kwanza hadi ya 22, Paulo alikutana na Kristo mfufuka wakati anaelekea Damasko. Akiwa karibu na mji wa Damasko, ghafla mwanga kutoka angani ukamwangazia pande zote, akaanguka, kisha akasikia sauti, "Saulo, Saulo, kwa nini unanitesa?" Paulo akajibu, "Ni nani wewe Bwana?" Yesu akamjibu, "Ni mimi Yesu ambaye wewe unamtesa." Rejea kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9 aya 3 hadi ya 5. Sehemu hii ya majibizano inatupa swali kuwa je, Paulo alimjua Kristo? Aliwahi kukutana naye? Katika waraka wa kwanza Mtume Paulo wa Korinto sura 15 aya 8 hadi ya 9, Paulo anasema, baada ya kuwatokea wote akanitokea nami pia. Hapa Mtume Paulo alimaanisha kuwa alikutana na Kristo mfufuka. Katika simulizi la kuongoka kwake inaonyesha kuwa Paulo hakumjua Kristo, ndiyo maana anauliza, ni nani wewe Bwana? Jambo la kujifunza. Kabla ya kuongoka kwake Mtume Paulo alilitesa kanisa, alimtesa Kristo. Na alifanya hivyo kwani alikuwa akitetea dini ya mababu zake, yaani dini ya Kiyahudi. Rejea waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 11 aya 11. Katika sura ya 9 ya kitabu cha Matendo ya Mitume aya 4 hadi ya 5, Yesu hasemi kwa nini unawatesa wafuasi wangu, bali anasema kwa nini unanitesa? Yesu anaposema unanitesa, hii inamaanisha kuwa Yesu Kristo ana muunganiko na kanisa lake ambalo ndio mwili wake, naye ni kichwa cha mwili huo. Hivyo Kristo hakusema mbona unawatesa wafuasi wangu, kwani yeye ni mmoja na kanisa lake. Kabla ya kuongoka kwake Mtume Paulo alikuwa akiwakamata wafuasi wa Kristo na kuwapeleka Yerusalemu. Baada ya kuongoka, Mtume Paulo anakuwa chombo kiteule cha Mungu, anatangaza jina la Kristo huku akielekea Yerusalemu, mji ambao ni kitovu cha Uyahudi. Wakati mwingine nasi pia katika maisha yetu huenda tunamtesa Kristo katika maneno, matendo yetu mabaya dhidi ya watu wengine. Tutaulizwa, kwa nini unanitesa? Tukiwatendea watu wengine mambo mazuri au mabaya, tujue wazi kuwa tunamtendea Kristo. Rejea Injili ya Mathayo sura 25 aya 35 hadi 40. Kama ilivyokuwa kwa Mtume Paulo na wale 11, Yesu Kristo mfufuka aliwatokea na kuamuru waende ulimwenguni mote kuhubiri Injili yake. Nasi pia kwa sakramenti ya ubatizo tunatumwa kumshuhudia, kumtangaza Kristo Yesu mfufuka kwa wote wasiomwamini bado, ili wamwamini wapate kuokoka. Tumsifu Yesu Kristo.